Season 2, Day 30. Day 30.
Umenichanganya, nijua tuna appreciate Sophie. Ingawa Sophie naye ana umuhimu wake, bila yeye nafikiri tungekuwa tunakula nini. Ndio huu mimi ningekuwa nafanya mambo mengine, ningekuwa zangu na jacuzzi saa hizi.
Mimi sasa hivi ningekuwa zangu sasa hivi napanga zangu nguo.
Toka hapa. Muda huo wa jacuzzi na uje utandike kitanda chako hicho.
Sitaki. Wewe mimi nishatandika upande huu, kila mtu anatandika upande wake.
Utataka. Umetandika 1 2 3 4. 1 2 3 4. Vitanda humu viko nani vinne vinne.
Eh, huu vipi?
Vipi?
Eh? Mimi sijaona. Ila pale ungeonyesha VAR anaanzisha ugomvi ndio huyo alitakiwa atandike vyumba viwili.
Wewe ndio ulikuwa unaanzisha ugomvi sasa. Yaani watu wote wangepiga kura.
Ungepiga kula mimi ndio nimeanzisha ugomvi.
Ndio umenipiga, mimi nimekaa na kuangalia.
Umelogwa wewe.
Umenivutavuta, nimekaa na kuangalia.
Eti umenivuta vuta kati na umechukua mto wangu pale kila mtu kaona.
Tena tungeanzia pale pale. Tungeanzia pale pale. Ulianza kunyanyua sehemu, kunyanyuka, nyanyuka. Tungeanzia pale pale. Si kwa nini?
Kila mtu kaona pale wewe umechukua mto.
Alafu mimi naye bwana, si nilikuwa na ganzi gani pale?
Tena kwa makusudi. Kiasi gani kivipi bwana?
Nikamwambia anko VAR itoe utata.
Angekuwa ndio umechukua mto.
Tuangalie nani mkorofi. Nimechukua mtu wapi?
Mimi nimekaa sehemu yangu wewe ukaja ukakaa. Eh?
Mimi nimekaa pale vizuri.
Eh! Niko huku.
Anafanya adhabu.
Adhabu gani bwana?
Yupo kwenye adhabu huko.
Anaambia bingwa kisa kwa sababu kitanda changu ndio maana umekiacha.
Toka hapa. Wewe kitanda chako jitandika kule.
Toa viatu hivyo.
Wewe kitanda chako jitandika kule.
Kitanda gani?
Kile kule.
Hii.
Wewe kile chako. Cha kwangu mbona kwani umeanza huko? Kwani hujaanzia kule?
Nimeanza hapa nilipolala.
Na mimi hadi nimeanza kule napolala, kitanda changu sikile.
Mbona mdomo sana wewe.
Kila mtu kaanza kwenye kitanda chake.
Ndio.
Wewe umeanza kitanda chako, mimi nimeanza kitanda changu.
Na utadeki chooni.
Na hadi kichwa. Mchanganyikiwa.
Unaona nimechanganyikiwa mimi?
Wewe umechanganyikiwa. Mimi ndio kichwa na wazimu.
Sawa.
Vyoo viko vitatu.
Kwa vikiwa vitatu.
Kila mtu na choo chake, wewe deki cha wanawake, wewe deki cha wanaume. Cha chini tunakichangia. Sababu cha chini pia unaendaka kupuu, kwa hiyo tunakichangia.
Lini? Wewe hata sijawahi kwenda.
Mara kibao unaenda chooni.
Choo cha chini hata sijawahi kwenda.
Abaki, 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 abaki. Mpigie shere basi natosha.
Asibu umenishtua.
Ile imesema
No pain no gain. Sawa Robi umenishtua. Nipike baadaye vinane.
kaoga. Kaoga shoga yangu tupike vile vinane vyetu. Takaa jikoni.
Uone vinavyopikwa leo.
Nikusaidie kazi. Udugu wako. Nani atatoka? Nani atatoka?
Bora Mungu kawasaidia leo wamefanya challenge nyepesi.
Chele challenge moja tu. Anko Bingwa akaja kugawa maximia tu.
Yatima mwenzangu. Nakupenda pia Diana wangu. Alafu mbona jana hatujamaliza?
Ile ningekuwa mlingo na kwa muda mrefu mapenzi nisingepita.
Eh?
Yaani ningepita hapo hapo ningemaliza.
Tulikuwa tunaimba. Si unajua sisi ni
Sababu give up mapema ndugu yangu.
kizazi kipya.
Kila nikifanya hivi kushuka chini naigusa. Nikipanda juu hivi sijioni. Juu sijioni.
Wewe una hasira za karibu. Wewe ni kiburi kitakukosti.
Hamna sasa kiburi tena.
Robi wewe ni kiburi. Au wewe umemsomaje?
Usi anai kupanic, mimi sijawahi kumuelewa Uncle Robert.
Kila nikitafuta juu sijioni na
Haijalishi sasa maisha yakienda hivyo kwa mkubwa, tutakufa maskini kama ndio hivyo.
shwari.
Mimi ulinikata kweli sikufichi.
Kwa kukadiria nikajua dakika moja ishaisha.
Unakadiria vipi?
Nimeinuka hivi ndo nasema dakika imeisha.
Unakadiria vipi? Unakadiria vipi Robi? Labda usema hujui kutafuta maisha, maisha unatafutaje?
Wewe ulikata tamaa mapema sana.
Maisha unatafutaje Robi? Maisha unatafuta hivyo kwamba eti unatafuta tu muda wako ukichoka ndo basi sasa Mungu atakupa hivyo.
Na hujanielewa mpaka sasa hivi. Mimi sikusikia kama
Hakuna atakayeweza kuelewa. Yaani unaona kama mimi sikuelewi? Hakuna atakayeweza kuelewa. Aya, hebu naikata tamaa kweli. Mimi nikata kweli leo mdogo wangu.
sawa basi. Nimekuelewa. Ah, sasa mkali kweli mimi nimewaelewa wote fresh.
Sasa achana na Mkali, mimi si kwamba Mkali alikuwa anamwambia upuuzi.
Mkali mpaka kaniambia mkali hapa basi siwezi kuelewa watu waniambie nini. Yaani sio kwamba ananishauri vibaya.
Uachana naye.
Mkali ananiambia mimi hata uniambie nini, siwezi kukuelewa.
Uachana naye. Sasa mwanangu wewe. Kuna mawili, kuna maana mbili ya makofi. Unapiga makofi ndio unashangilia, lakini unapiga makofi ili umalize tu ufanye kitu kimoja. Wewe umepata kula sifuri, unajagana kujipigia makofi. Serious?
Ah, yani iko hivi, hujanielewa. Yaani mimi nilivyo, huwa naamini kila mtu anavuna alichokipanda.
Umeelewa? Sijajipigia mimi, hadi wale wote nimempigia Naso, nimpigia nani kwamba kwa nini anampigia.
Ujiona tofauti kati ya mtu alipiga, ujiona tofauti kati ya mtu aliyopata kula 100 makofi yake na mtu aliyopata sifuri. Nani kapiga makofi kwa mtu sifuri? Zaidi yako wewe peke yako. Yaani sawa, mimi hivyo, lakini sasa usionyeshe ku give up mapema. Yaani mimi ni uma kweli, unasema wewe yaani kuna nafasi kubwa ya kufanya, kwa sababu maisha, hata maisha brother, hauwezi kufanikiwa kwa mara moja Robi. Tunaanguka, unainuka, unapambana tena, unashuka. Wewe yaani zile unakaa na wasanii wengi mwenyewe unajua hata historia za wasanii wa maisha. Jana unataka kuniambia mwanangu Alikiba wakati mwingine anapanda, anashuka, anapanda. Sio unataka kuniambia jana wakati mwingine akapanda hivyo. Ndio maisha yako hivyo. Sio kwa unapambana tu kidogo hivi unakata tamaa brother. Tungekata tamaa, mimi sasa ningekata tamaa maisha nisije kuja hapa bingwa kapanda hivyo. Lakini bado unaona kuna kiu ya maisha. Ndio hata juzi unaambia madogo Spider kabla hajaondoka. Oh, sijui naambia ni kama Spider, wewe kwani lengo lako utajiri wako uwe tu milioni 10? Lazima ufocus mbali, uwaze mbali. Na ili ufike mbali malengo, hautakiwi kukata tamaa. Babangu mzazi mimi kazaliwa 64. Ana miaka zaidi sijui 40 sijui 50. Bado na maisha magumu na daa kumemshinda akaenda kijijini. Lakini kwa kule kijijini bado anajaa akata tamaa. Mbona mwanangu? Mimi nakwambia darasa, mbona na miaka hii usikate tamaa. Babangu mzazi, naona da. Babangu mzazi mpaka sasa hivi ana miaka zaidi ya 50 hajakata tamaa. Mimi nani nikate tamaa? Katika maisha kuna vitu viwili. Kwanza usirizike. Si unaelewa? Usirizike lakini usikate tamaa. Katika maisha ukiweza kurizika tu basi. Chochote unachokipata kidogo bado usirizike. Wewe unakaa na wasanii kama kina Diamond. Si wao wanapambana. Sio na brother yangu. Hatakiwi kuridhika kwa njia yeyote ile, haitakiwi kuridhika kama mkubwa. Siku yako ya mwisho kuridhika sasa umefariki au umeumwa damu, au basi Mwenyezi Mungu alizika. Angalia matajiri wakubwa kina Mo, akina Bakhresa. Bakhresa anauza mpaka maandazi barabarani, anauza mpaka ice cream. Inabidi kila mwanadamu iwe na fikra kama zile fikra kubwa. Ushasema my brother, yaani lazima tuwe na fikra kubwa. Hatutakiwi kwa kivyo utate kama unaona. Hatutakiwi kukata tamaa kwa namna yoyote, hatutakiwi kukata tamaa. Yaani labda ifike point of no return, bwana hapa hamna namna ndio. Lakini kwenye engo yoyote mwanangu ipige. Kwenye engo yoyote ndio unakuta mimi pale bana napigana ngumi. Mimi sio mpiganaji ngumi kama mkubwa. Ngumi zinauma lakini napigia ulingoni. Mara sio nimeenda kanisani kwenye kutafuta riziki. Mara sio nimeenda wapi? Kote kwa unafanya kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu hajui riziki yako kuandikia wapi. Katika maisha siri muone ukiwa muone usikate tamaa, usihofie chochote, focus. Ushasema my brother. Mimi mwanangu nakutania kwa sababu nakupenda nakukubali.
Pale mimi ujue mwanzo pia alinitoa mchezoni Sule. Sule vitambaa la kuwekea vizuri. Hichi kitambaa umeona ukikiweka hivi, unaona ukikiweka hivi. Hichi kinaweza kuonyesha kiko hapa lakini mimi chini hapa naona. Sijui unaelewa?
Yeah.
Unaona hapa nagusa hapa hivi, hapo umeona yani naona kabisa hizi mbili. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ni pale mimi nilikata naona ngombe bango bingwa mimi sina imani naye kwa sababu wale ni washikaji zake sana. Unaelewa? Tena ni fresh.
Leo Juma ngapi kwa mkubwa?
Jumatatu.
Jumanne, Jumatano. Inaweza ka Jumatano mwisho, Alhamisi inaweza ka tukio jingine. Mtu kashapiga kula 100. Wewe mimi sijafika. Ah, mimi bana leo imeniuma kweli mwanangu.
Yaani unadhani mimi ningepata ule mrejo ungeingia kwenye soda? Wala wasichana hawawezi kunizidi mimi kunyonya kufyonza soda. Hata ningekuwa kupiga hapa hawezi kunizidi. Si unaelewa?
Ah, mimi bwana mimi yani mtu yoyote yani sijui yani mimi sijui, yani mimi sijui tu, lakini bwana inakuwa kitu ambacho kinaniuma mwanangu, kama mtu naona yani kitu kidogo nakata tamaa. Ah. Mimi leo inaniumaga kweli mwanangu. Mimi Lola Mziwanda siku zile. Akupa kutoka kama vilitaja kama vipi Lola basi sababu na appreciate tena nampenda naona. Wewe mbona mpambana kwa sababu Lola kana story zake. Akamaliza akapata hela akaenda Rwanda, akaenda Kenya, akaenda wapi kokote. Kabisa kama yeye basi ungetaja hata mimi. Mimi I like the person who ana hustle, ni hustler, fighter. Sio leo my brother. Siri ya maisha ni kutokata tamaa, yani siri ya maisha ni kupambana kwa njia yoyote ile.
Au ni chai?
Wapi?
Kwani hawajapika?
Kwa nini ikatike?
Njoo tukae pale.
Ah! Kucha imepoteza maisha. Eh?
Shangazi kakujimilikisha.
Hii na ndazi moja.
Sophie, huo wali utakaotoka.
Wali.
Lola sahani hapa hii.
Kiporo cha wali
Utakuwa tayari hadi una nani?
Hivi.
Hadi utaungua.
Aliniambia
Utatoka na ukoko.
Shangazi, huo wali utatoka na ukoko kwenye sahani.
Utatoka na ukoko.
Namtafuta mtu alokula maharage yake.
Ah, wewe usifunga. Ilibidi kwanza ustopishe ndo ufungue.
Noti wewe mama.
Unazima tena.
Huo
ungenaniliu kwanza kule.
Una stop kwanza, unafungua, unatoa, unafunga, alafu unazima.
Na ukishapasha anti, usiende kuzima moja kwa moja, tulia, iache kwanza. Umeona?
Sawa.
Namna hiyo. Hiyo ni nyama, si ndio?
As you can see.
Tuendelee shangazi, I'm coming.
Njule. Cha moto.
Huo ndio uongozi, na tunataka kiongozi jasiri asiyechoka, kwa maana wewe pia ni mama. Utachoka watoto wako wakiwa wanabidi waamshwe waende shule. Yes. Hela zako zitasaidia nini? Utawaacha watoto na house girl, watawabonda. Ndipo ambapo watoto wana
muda wote.
Hatutaki kukata tamaa, hatutaki kuridhika. Kwa sababu gani? Tukishuka inabidi tupambane vyovyote tupande. Tukishapanda tutaki kuridhika pale tulipo. Inabidi tuzidi kusonga mbele. Sijui tuko na sasa Diamond sasa hivi akifika anataka kuvunja rekodi kama Cristiano Ronaldo. Akati tamaa manake. Sio, unaelewa? Ndio siri mwana. Unajua mwanangu sikufichi mimi. Mimi mtu ndio mimi nakuta mtu akiwa bisho sana au afu apambana nao vipi mbona anatania usho? Au mwanaume akiwa msafi sana tu macho nao vipi sana huko msafi safi anza kufanya kazi, anza kufanya wasla kweli. Lazima tupambane, tukikata tamaa kama iko siku natamani siku nakuja kwa Beza Robi mwanangu nakuta kapaki nyumba kama hii labda nje kuna magari hata manne tofauti tofauti, Range, BM hivi na hivi. Sio magari manne paso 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 ST. I wish ndoto hizo brother, natamani. That is maisha, hayo ndo maisha. Hata Mwenyezi Mungu apendi mwanadamu kila mwanadamu awe maskini. Mungu apendi hivyo bro. Mungu anatamani kila mwanadamu anawe tajiri, yani kila anachokitaka anakipata. Sio niko nasema tu pesa umaliza matatizo kama ulivyosema tuko na discuss jana. Pesa ndio kila kitu katika maisha, asikwambie mtu. Ukiwa na matatizo hapa mwanangu, usipokuwa na pesa nothing, tofauti na nini? Japokuwa matatizo yaishi kweli, matatizo yaishi, kila mwanadamu ana matatizo yake. Lakini utatuzi wa matatizo, mtu mwenye hela na mtu ambaye hana hela, utofauti mkubwa kama mkubwa.
Nakuelewa.
Wewe my brother mwanangu, mimi lazima nikwambie kwa mtu gani siku nyingine sikwambie mtu mwingine akafurahia tu yes bora. Kwa sababu kila mtu ana mtu wake pale ambaye anatamani kuendelea kubaki. Yaani kila mtu ana mtu wake ambaye anatamani kuendelea kubaki, sio muongo. Lakini miongoni mwa watu wangu wewe pia upo. Yaani sitamani kuona mwanangu unakata tamaa mapema hivyo. Yaani sitamani brother, sitamani hata kidogo, sikufichi, sitamani. Tamani tusonge mbele. Ile tukio imetoka basi Mungu tukapanga labda na wenyewe husika wa mchezo. Lakini jitihada zako kwa sababu hata live mfano kwangu bingwa anataka akubakishe. Anakata tamaa.
Oh! Chini. Nakuelewa mwanangu.
Brother, yani kwanza kesho mwanangu, challenge yote ikija mwanangu, fanya katika engo yako. Yani fanya katika engo yako.
Kitandani kwangu. Chini ya mto eka.
Fanya katika engo yako kakaangu. Mimi nakukubali mwanangu. Mimi nakukubali na kuappreciate. Nakukubali sana mwanangu. Yaani nakukubali sana na kuappreciate. Kwa hiyo tupambane bro. Life is not good, life is not easy. Maisha sio mazuri, maisha sio rahisi. Labda hatujafanikiwa sisi mwanangu, hatujafanikiwa. Kwa sisi watoto wa kimaskini at least basi una na eneo lako kajumba kadogo, hata kama kadogo, hata kama vyumba viwili kadogo, una kasafiri kako, una sehemu ya kupata 10,000 kwa siku, at least unakotoa apige simu kuomba hela za umeme usiku. Lakini maisha ambayo tunaishi mwanangu, hatuna maisha mazuri, hatuna viwanja vyetu, hatuna magari, hatuna chochote. Na wetu kazi sana, tupambane kwa mkubwa. Kila nafasi ni fursa, hatuwezi jua. Yaani usijirudie tena kakaangu, yaani usikate tamaa. Bora nikawa unapambana mpaka dakika ya mwisho na kwa fresh.
Umesikia shangazi?
Maandazi yatakuwa na maji maji.
Shangazi, kwa hilo ulilosema na kuona wewe ni maandazi tu.
Eh?
Eti mwanaume haogi, ndio mwanaume kamili.
Anyway, wacha niwaonyeshe.
Mwanamume haogi ovyo. Mwanaume hapaniki.
Kwenda.
Namna unavyokula
Hachagui chakula.
Wewe ni ujinga mmejengea kwenye hicho kichwa chenu.
Hajali kimechacha au hajali kimechacha au hakijachacha. Yeye anakula.
Hizo ni shida zenu za kijijini kwenu mnatuletea sisi hapa.
Mwanaume ni achagui.
Eti chakula kimechacha ule.
Hizo ni shida za kijijini kwenu.
Yaani mwanaume kamili.
Gani bwana wewe?
Lola. Mwana leo nimemwaga ukweli kuhusu Lola.
Tungeambiwaga tumtengeneze mtu ambaye atakuwa na tabia zake. Mtengenezaji. Mimi nisingefeli. Nitengeneza mkaka mrefu. Kila nitakachomwambia akubali. Amefanya kazi yake akubali. Kila nitakapomtuma aende.
Kibabule kwa kula.
Tu. Tamfanya awe na mimi tu.
Sema uzuri Kibabude yeye anapenda kula, kwa hivyo tutakula kwa wakati.
Yaani hapo ndo umeambiwa umba.
Mwanasesere. Ndio anataka kujitengeneza wewe.
Au yaani wewe sema unataka mwanaume, unataka
Nataka mwanaume. Yaani tukiambiwa hivi labda tuumbe mtu tabia. Mimi nitamuomba, yani nikimpigia simu yangu tu au nikimuita awe
sababu wewe unapenda kula, basi tutakuwa tunakula kwa wakati.
Alafu awe na mimi tu, sio na mwanamke mwingine au
sio kama nahodha aliyopita yeye paka ajisikie kula ndio.
Alafu cha tatu nitakachomwambia aelewe. Alafu cha pili awe na kazi na hela. Alafu cha saba Yaani hata nikiumwa
huyo ni Liz Montana. bila kuuliza. Mimi siwezi kukaa na maganda kati na menya na kucha.
Yaani hata nikiumwa huyu hapa.
Eunice.
Ananijali, anipende sana.
How are you?
Yaani nitakachomwambia akubali chochote.
Don't cry.
Nikwambie ni bebe.
Okay?
Nikwambie nini? Nikwambie hamna kutoka.
Unatafuta house boy, yaani wewe unatafuta house boy hapo hapo, unatafuta hapo hapo bosi, unatafuta hapo hapo
Utapata kitu. Na bado anasema wanaume.
Yaani nitakachomwambia sio anapinga, yaani awe na mimi kitu kimoja.
Labda wewe tajiri sasa wewe. Wewe ndio uwe tajiri.
Unahangaika unanikanyaga miguu yako.
Naomba dada usinitukane kwa sababu ulinikuta naweka miguu yangu hapo.
Miguu utaweka juu ukiwa nyumbani kwenu. Naomba hapo ukae kwa heshima na adabu.
Siwezi kukaa kwa heshima na adabu wakati tumeambiwa tuishi maisha yetu halisi. Maisha yangu halisi huwa naweka miguu juu.
Katakusikiliza, katakubeba, katakufanyaje?
Kibenteni anabadilika kwa namna 10 tofauti.
Shangazi, kama unataka mwanaume wa kumlinda wewe mwenyewe kwenye hii dunia hautampata.
hiyo nafasi ya Milami hauitaki? Ho. Wow.
Mimi Mimi nasemaje?
Shangazi anatafuta sasa.
Kumpata mwanamme ambaye ninamtaka na ambaye nitamuumba tabia ninazozitaka, awe na tabia ambazo ninazitaka, anipende mimi tu. Wanawake wengine hawaone mali.
Haiwezekani.
Asinisaliti, yani Chochote nitakachomwambia akubali.
Uzuri Bestina ashaelewa. Unataka matendo, Ngoja nikwambie shangazi.
Nikimwambia ndio hivi aende.
Matendo yako ndio yatakomconvince mtu atulie au apunguze tabia zake, sio kuacha.
Nadhani haukunielewa.
Mimi namuelewesha huyu hataki kuelewa.
Umeambiwa uumbe mtu tabia unazozitaka.
Uumbe wewe ni Mungu.
Just example.
Ngoja nikwambie, kwenye hii dunia sasa hauwezi ukamcontrol mwanaume. Yeah, hauwezi kumcontrol mwanaume kwa jinsi unavyotaka wewe.
Je, wewe una uhakika unani appreciate?
Yaani wewe uje from nowhere na mahela yako hata kama una hela. Uje ukutu control. Lazima na huyo mtu, ngoja nikwambie Rio, anaweza kampata huyo mtu lakini utaishi naye kwa wiki hii
Kama unavyoona meza
Hey, wiki ambayo nimetengeneza tabia zangu. Niishi naye wiki tena. Nitaishi naye maisha yangu yote. Sababu chochote nitakachomwambia atakuwa anaelewa.
Mimi nakwambia ukweli.
Nikiwa na majonzi anibembeleze.
Hiyo ni kawaida, kubembeleza usibembeleze.
Eti.
Kama yuko na majonzi mtu akuchekee. Haiwezekani, lakini lazima.
Hiyo kusema awe na wewe tu asiwe na mtu mwingine, hiyo kitu ni haiwezekani.
Hiyo toa kwenye ubongo wako.
Kwa mimi nataka mwanaume wa
Mwanaume hata akupende vipi atakuwa
Mimi
Haya, naoza. Unaweza kuambia
mwenyewe sana.
Lazima. Mwanaume hata kupenda vipi.
Cha pili napenda
Lazima nichepuke hata na Bestina kidogo.
Cha tatu mwanamke mimi nampenda sana Mungu.
Kwa hiyo kwa nini usinifanye mimi kama mfano wewe unayempenda ukanifanya mfano?
Alafu kingine cha nne mimi
Tupate matangazo kidogo.
Sasa umeona pale nikukatishe.
Tupate wadhamini.
Mpaka hapo kuna mwanaume hataki mwanamke mwenye wivu sana. Kwa hiyo lazima kasoro pia yeye tayari.
Yaani lazima.
mimi naona niko perfect sana.
Ndio ujue sasa.
Yaani na vikasoro vyangu ni lakini vichache sana.
Tayari mpaka kuna kasoro utaijenga kwa mtu mwingine.
Mimi hujajua tu.
Hataki mwanamke mwenye wivu sana.
Line line.
Ndio asio na mwanamke mwingine, awe na mimi tu.
Sasa huo sio wivu sasa.
Sasa wewe kwa sasa hivi shangazi
Hapo ni kutaka au hapo ni
Haya,
ingekuwa kabinti kabichi kabichi
kutaka mapenzi kinamna
tafuta ya kwetu moja pale.
ambayo haitakiwi.
hapo tungekufikiria. Shangazi yeye anataka kuwa jimama la mtu.
Eunice anajiremba ili aende akakutana na Anko Bingwa kwenye kamera aonekane vizuri zaidi, kwa sababu kule kwa Anko Bingwa ni kuna kamera tu, hamna mtu. Kwa hiyo akienda kwa Watanzania, Watanzania wamuone akiwa anaonekana vizuri, wasiseme ni yule mdada alemwe appreciate mwenzie na akalia. Mbona mimi sijajua kama juzi ulikata tamaa? Kwa nini hukuja kwangu leo? Ungeni appreciate mimi? Hapana, ungenitafuta tu. Huo ni uchoyo ku appreciate wenzio. Ungenitafuta ningepatikana. Ungemtuma hata mtu. Hata huyo Sheri uliyempata ungemtuma kanitia Mandota, kuna kitu nataka nimwambie. Mimi sasa hivi ningekuwa ni mmoja wa watu ambao nilikuwa kukushawishi usikate tamaa. Ungeni appreciate hapa ningeonekana Mandota anasaidia wenzie wasiondoke mjengoni. Ila Watanzania wataniona mimi ni mtundu tu nasababisha watu wapewe adhabu. Toka hapa. Wewe mtu nimekaa hapa umenyanyua. Toka sehemu yangu mimi nimetoka. Nimekaa. Naam.
Anaongea sana.
Ah, huyu hapa huyu.
Mito hii inakaa hivi.
Sasa hivi hapa tunafagia lakini watu wanasema tunatimulia mavumbi, wanakunywa chai. Hapana. Yaani
Tokea ndani ananisema.
hapana, kwa nini kiache kipite? Angalia sasa. Angalia sasa. Kule hajapafagiliwa. Acha hapa hapa, acha. Yaani wewe bwana, acha tu hapa hapa. Kachukua tunakuzolea tuzoe. Kusanya hapa afu tutaanzia pale kwenda kule. Bado wapi? Ndio nakwambiaje? Anzia kwenye hiyo chuma. Tukusanya hapa tuzoe. Alafu tutatoka hapa kwenda kule. Sababu kule hapajafagiliwa. Toka hapa. Basi fanya peke yako. Ugomvi mimi nimeanzisha. Usijue nitanyosha mkono hapa tuangalie VAR.
Haya, sawa. Sababu wewe ndio umeanza.
Umenipiga makonzi mara mbili nimekaa.
Unashikilia makonzi.
Sijakurudishia.
Tushikilie kwenye hapo.
Kwenye hapo nini? Mimi nimekaa umeninyanyua, nimenyanyuka. Nimesogea.
Baada ya wewe kuanzisha.
Umeniambia toka, nimetoka. Nimechukua mtu wangu nimeegemea mwenyewe vizuri kila siku. Mimi naegemeaga mto. Simu yako ipi na jina lako umetaga yai hapo.
Napenda kuwa jimama la mtu.
Okay, utanikuta nikiwa nimetangulia pale.
Wow. Hey.
Je, tunafaa kula?
Mnakaa hapo, mnakaa wapi?
Wewe niletee hapa. Niletee.
Mnakaa wapi wewe? Meza hapa.
Sofia. Sofia.
Hapo hapo.
Mangapi ngapi?
Hapa ni wawili wawili tu.
Okay.
Beba na mwenzako. Kula kujigaragaza.
Mimi na Lola.
Mlija nitaukumbuka sana.
Hapa ni mimi na Sabrina.
Hauna session ya mlija.
Hiyo haifanyi kazi hiyo.
Unakula sasa hivi.
Huu mlija angalia.
Unakula naye?
Unaenda hiyo.
Utakula naye sasa.
Eh.
Siwezi kuweka.
Basi nitakula na Bestina.
Acha uhuni binti.
Shangazi.
Nitakupa makwenzi.
Utakula na Lola.
Haya.
Mpigie kura.
Unataka kunipa nini maandazi yako mawili?
Wacha nikachukue soda yangu.
Eh?
Unaiona hiyo?
Ah, soda yangu ndio acha mimi.
Sogeza mbele huko.
Siwezi kunywa chai wakati nina soda yangu.
Ina maana unakunywa huku unajipoza. Ukinywa chai ya moto na soda ya baridi.
Hapana, siwezi kunywa chai, ninakula mandazi na soda.
Utapata vidonda wewe kaka, shauri zako.
Huyu hapa kuna mtu.
Yeah, niko na Bestina.
Uko na mtu ama akunyakue?
Kuna mtu ama nikuchukue?
Kuwa na mkali. Mkali.
Mkali uko na mama pale.
Uko na madam.
Hii ameshacheza kwa tatu.
Uko na mtu ama nikunyakue? Uko na mtu ama nikunyakue? Nataka mjegejo.
Hii chupa ni ya pili. Lakini wacha ni
Leo nitakunywa chai kwa mlija, nitawaonyesha. Yes.
Nitakuua.
Bestina, mbona umekaukiwa hivyo?
Kwa nini unywe chai kwa mlija? Utaungua.
Bestina, je, Bestina unasubiri nini? Leta mandazi tule.
Huyo ndio naona. Hakijali wananchi wake. Bora yeye akose, mwananchi apate. Wacha niingie kwenye kabati sasa. Vipi? Nilipewa tu, nenda kajaribu. Na tutaendelea baadaye. Ngoja kwanza tushibe.
Bingwa Season 2, Day 30. Day 30.